Karibu tena mtazamaji wa Nteze Media, karibu tena kwa dhati kweli kweli. Yes, tunakushukuru sana kwa dhati wale wote ambao wanafanya kazi nzuri kabisa kupitia kazi zetu za Nteze Media, yale yote ambayo yanafanyika kupitia Nteze Media. Wewe ni bora sana kwetu, ndio tunasema Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Leo tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, siku tatu pekee zimesalia. Yaani tuna siku ya kesho, kesho kutwa na Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Yes, hapa jijini Dar es Salaam kuna DERBY YA KARIAKOO. Yes, vijana wa Kariakoo Young Africans, watoto wa Jangwani, na Simba Sports, watoto wa Msimbazi hapa jijini Dar es Salaam. Siku hii leo na jambo zuri kabisa ambalo tutalizungumzia ni kupatikana au kuwepo kwa mchezaji Elie Mpanzu kikosi cha Simba kwenye mechi za dabi. Nikukumbushe mchezo wa kwanza wa duru ya kwanza Simba Sports Club hakupata ushindi kwenye mchezo ambao walifungwa bao 1-0 dakika 89. Yes, cross nzuri kabisa, foul nzuri ambayo ipiga Clatous Chota Chama na ikamshinda mtu mzima Pimpin Kamara Musa Kama the sweeper keeper, na goli hilo likapasiwa ndani na Kevin Kijiri. Kwa kitu ambacho leo tutakizungumzia ni uwepo wa mtu mzima Elie Mpanzu Kibisawala kwenye huo mchezo wa Jumamosi, mchezo wa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Ikumbuke mchezo wa ngao ya jamii hapa nchini Tanzania alikosekana. Pale juu kocha Paul Davis alianza na mtu mzima Jean Charles Ahoua, akaanza na Kibu Dennis Mkandaji, lakini pia amecheza mtu mzima Joshua Mutale Budo, kijana kutoka pale Zambia, anafanya vizuri kabisa kwenye kipindi chake. Lakini mchezo wa pili wa duru ya pili, duru ya kwanza ya ligi kuu bara hapa nchini Tanzania, kocha Paul Davis aliingia na kikosi kifuatacho. Pale golini alikuwa mtu mzima Musa Kamara, mabeki alikuwa ni Shua Malone Fondo pamoja na Abdulrazak Hamza, mabeki wa kati pembeni ni Zimbwe Junior na Shomari Kapombe. Lakini katikati alicheza Fabrice Ngoma na mtu mzima Yusuf Kagoma, juu alicheza mtu mzima Joshua Mutale Budo, Jean Charles Ahoua, pembeni ni Kibu Dennis Mkandaji. Lakini juu pale alicheza Leonel Ateba. Katika hii duru ya pili ya mzunguko wa pili wa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania kuna tofauti kidogo. Mchezo ambao kwa sasa umemfanya Elie Mpanzu kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba na Joshua Mutale Budo kuanzia bench. Huu ndio tofauti ambao tutauona na performance ya Kibisawala ambayo ataionyesha kwenye huo mchezo wa siku ya Jumamosi tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Mimi na wewe hatujui kitu gani ambacho kitajiri. Tusubiri tuone kupitia Nteze Media na kupitia yale yote mazuri ambayo tunafanya kupitia Nteze Media. Na wewe ni mtu bora kabisa, sababu wewe ni mtu wa dhati. Tuone performance ambayo Kibisawala ataifanya, na kwa takwimu zake ambazo mpaka sasa ana goli 2 pekee kwenye ligi kuu bara nchini Tanzania, pia ana assist moja, ana michango tu kadhaa kwenye timu yake ya Simba, lakini mpaka sasa ametupia goli 2 pamoja na assist moja. Mchezo ambao alipata goli lake la kwanza ni mchezo ambao ulichezwa pa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, aliwafunga Prison ya Mbeya, ambapo mnyama Simba alishinda bao 3-0, na mchezo mwingine amefunga kwenye game ya Azam FC kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam alipata bao 1. Kwa performance yake iko na tuone kitu ambacho kitatokea kwenye mchezo wa Jumamosi. Kibisawala yani Elie Mpanzu atafanya nini? Na nje ya box Nteze Media iko karibu na wewe muda wote kupa habari zote ambazo zinafanya na zinatokea kupitia soka la Tanzania, na nje ya box Nteze Media itakuwa karibu muda wote na wewe. Nikukumbushe kupita kwenye page ya Nteze Media TZ pale Instagram, pita kwenye page ya Hassan Nteze Junior pale Instagram, upite upate vitu vingi vizuri, na mimi nitakuwa na wewe muda wote, na nje ya box itakuwa na wewe muda wote, sababu wewe ni mtu wa damu damu kabisa, ni mtu wa dhati kweli kweli. Nteze Media imetazama